Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah hamdan lirabbin qad khassana bimuhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati lfatihi fatha tam wa nas'aluka bikhatimiyati lkhatimi husna lkhitam. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim. Sadaqa Allahu aliyul azim. Ndugu mpenzi mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi chako Miangaza ya Fatwa. Ikiwa usiku wa leo tutakuwa tunazungumzia teknolojia mahala ilipofika, ikafika katika daraja leo tunapata utungaji wa mimba, sio katika mazoea yaliokuwa yamezoeleka hapo awali. Utungaji wa mimba kupitia teknolojia ya leo. Kama tunavyozungumza na tunakariri siku zote kuwa dini ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu ni saliha, inasilihi katika kila zama na wakati. Ni nini mtizamo wa Uislamu kuhusu utungaji wa mimba wa kisasa? Mwanamke pengine ameona hana haja ya kuolewa, lakini amtamani mtoto, au mwanamume hana haja ya kuoa, lakini anatamani mtoto. Kwa kuwa hawezi kuadapt kisheria mtoto kakurithi, lakini ana nafasi pengine katika teknolojia kupata mtoto. Nini mtizamo wa Uislamu? Au pengine mama ama mke wako ana matatizo, mkaweza kumwajiri mtu katika watu waweze kubeba ile mimba. Nini mtizamo wa Uislamu kuhusu swala kama hili? Ama katika mazungumzo yaliyokuwa katika ulimwengu leo kuna malls ama pengine supermarket nyingi haziuzi chumvi wala unga, bali zauza maji ya kiume na yai za kike. Wataka mtoto wa kinigro aliochanganyika Mwafrika na mzungu, waelezwa maji hii ni katika sampuli fulani, wa hakadha. Ni nini mtizamo wa Uislamu kuhusiana na swala kama hili? Naam, teknolojia imechukua hatua na nafasi kubwa, na pia tunafaa tupate mtizamo mzuri kuhusiana na swala kama hili. Mimi si daktari, na wakati huu napenda nimkaribishe Dr. Yaqub Abdul Hamid Sheikh atupe taarifa mfupi na nzuri inahusiana na system kama hii.
Yaqub Abdul Hamid Sheikh.
Yuko mjini Mombasa. Tunakuomba Saidi, tafadhal mashkuran maajura, tueleze ni nini mtizamo wa kisayansi na katika mtizamo wa kitiba katika swala kama hili tulilolitaja. Tafadhal Saidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, mwanzo napenda kutoa shukrani zangu kwa Alhuda TV kwa kuwa kuweza kunialika katika kipindi kama hiki. Nataka kwenda moja kwa moja kuzungumza istilah za ilmu ya tiba, na istilah hizi ni masala ya kutungisha mimba kwa mwanamke, na hasa mwisho wa kipindi hichi tutaelewa kadhia na hukumu ya kisheria katika masala kama haya. Kwanza kabisa kuna vitu vitatu tutazungumzia. Mwanzo kuna kitu tunakiita insemination. Insemination ni istilahi ambayo kwamba inatumika katika elimu ya tiba kusema kwamba yale maji ya kizazi ya mwanamume yanapata kuingia katika kizazi cha mwanamke. Hiyo ndo insemination. Sasa insemination ni introduction of semen ama sperm into the kile kizazi cha mwanamke. Na kuna njia mbili, kuna ile tunaiita natural ambayo kwamba ni pale mume na mke wanapopambana wakatenda tendo la ndoa, na kuna kitu tunaita artificial insemination. Artificial insemination inakuja kwa njia nyingi. Mmoja wao tunaita in vivo fertilization. In vivo ama artificial insemination ni pale ambapo kwamba yale maji ya kizazi ya mwanamume yanaingizwa direct kupitia njia ya kiubinadamu, kupitia ima katika hospitali ama yeye mwenyewe binafsi anaingiza maji kama yale katika kizazi chake. Sasa hiyo inaitwa in vivo fertilization. Na lengo kubwa wakati anapoingiza yale manii katika kizazi chake ni kupata mimba. Sasa hiyo ni in vivo fertilization ama artificial insemination. Kisha kuna in vitro. In vitro fertilization, tofauti ya in vivo. In vitro tumesema ni ndani ya kizazi cha yule mwanamke. In vitro ni pale ambapo kwamba unapata mayai ya yule mwanamke yanatolewa nje ya mwili wake na yanakutanishwa na manii ya mwanamume ima katika maabara, na baada ya kukutanishwa lile yai likishapevushwa, kuna kitu inageuka inakuwa embryo. Basi ile embryo inachukuliwa inaregeshwa katika kizazi cha mwanamke kama yule. Sasa hiyo ni in vitro. Na ima hii in vitro, lile yai likishapevushwa na manii ya mwanamume, ima inaregeshwa kwa yule yule mwanamke ambaye kwamba ametoa lile yai, ama ile embryo ikatiwa kwenye mwanamke mwingine ambaye kwamba inaitwa surrogacy ama surrogate mother. Sasa surrogate mother ni yule ambaye kwamba anabeba mimba ya mtu mwingine kwa minajili ya kumzaa mtoto, na ziko sababu tofauti tofauti ambazo kwamba zinafanya mtu ambebee mtu mwingine mimba yake. Hatutozizungumza katika mada hii. Almuhim ni kujua kwamba katika masala haya, je, yanafaa ama haifai. Sasa katika masala ya hii in vitro fertilization ambayo kwamba pia wanaitwa test tube babies, na in vivo ambayo kwamba ni artificial insemination. Sasa unapata ima mayai yanaweza kuwa ni ya yule yule mama likachukuliwa manii ya mume wake, ama unaweza pata ni yai la mama na manii ya mtu mwingine. Na kunaweza kuwa sababu tofauti tofauti ambao kwamba inaweza kuwa kwa nini huyu ikachukuliwa manii ya mwanamume mwingine, ima kwa sababu yule mumewe amefika umri ambao kwamba hawezi tena kutoa manii, ama ana shida ya kiafya hawezi kutoa manii, ama manii yake hayafanyi kazi. Kisha kuna mwanamke likachukuliwa yai la mke mwingine, likachukuliwa yai la mke mwingine na likachukuliwa manii ya yule mume likachangamanishwa, kisha ikatiwa ile embryo kwa yule mama. Na njia nyingine ni kuwa na yai la mke tofauti na manii ya mume tofauti. Kwa hiyo njia ni hizo nne. Unapata yai la mke, manii ya mume, yai la mke, manii ya mume tofauti.
Mhm. Ndio, ndio.
Na manii haya mume tofauti sana sana huwa
Mashallah.
kuna kitengo maalum katika sehemu za hospitali ambazo kwamba zinaitwa sperm banks. Ni banki ya kuweka mahsusi ya kuweka manii ya wanaume.
Mhm.
Na kuna kule ukienda Uingereza ama Marekani utapata watu wanaenda wanajitolea, wanatoa manii yao yanawekwa kwenye zile benki kama zile za manii. Sasa yule mke ama yule mke na mume wanaenda pale, wanasema sisi tuko na tatizo hili.
Mhm.
Yule daktari anawapatia options, anawaambia sasa kuna option hii, unataka mtoto wa Kiafrika, mtoto wa Kizungu, ama nywele za singa, nywele za Kiafrika, ukitaka complexion hii, pua ndefu, macho makubwa. Basi wanaangalia kulingana na zile features ambazo kwamba wale ambao kwamba wamecontribute mayai ama manii kama yale.
Mhm. Mhm.
Basi kadhia ni kama hiyo.
Na pengine kama kuna swali lolote la unapenda ni kufafanulia zaidi, nitakufafanulia.
Naam, mashallah. Mashallah, jazakumullah khair. Nafikiri umekuwa wazi kabisa Dr. Yaqub Abdul Hamid Sheikh kutoka Mombasa. Uko wazi, lakini pengine niulize tu, kuna maabara hapa Kenya ambayo yanafanya shughuli kama hii?
Naam. Naam.
Mfano kuna hao uliotaja, kuna donations ama donors katika baadhi za nchi wana donate, yani wanajitolelea, hawauzi.
Naam. Naam.
Je, kuna maabara fulani yamehusishwa humu kwetu Kenya ama East Africa ambao katika elimu yako wafanya shughuli kama hii?
Naam. Huku kwetu sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia. Pengine inaweza kuwa iko, lakini huku Mombasa hakuna. Pengine Nairobi.
Ndio.
Naam. Lakini huku kwetu Mombasa hakuna hospitali kama hizo ambazo kwamba wanaweka benki ya mania na mayai ya wanawake.
Naam. Wallah. Wallahi, shukran sana Doktor, shukran sana, jazakumullah khair. Nimefurahi kukupata katika usiku wa leo katika kipindi chetu cha Miangaza ya Fatwa.
Afwan.
Nafikiri nitakupa ruksa, ni wakati mwingi na wewe ni mtu wa kurauka, lakini yatutosha kwa leo haya biidhnillahi taala.
Barakallahu fika. Asante.
Tutaendelea na kipindi inshallah taala. Kama pengine wewe una swali la kisheria tunaweza tukalikaribisha mapema.
Naam.
Naam.
Naam. Sasa kuna masala ya haya ya kibinadamu, na unapata saa nyingine manake kuna wanawake wengine wanachelewa kuolewa, na katika elimu ya kitiba mwanamke akifikisha umri fulani, unajua tunasema wanawake wako na expiry dates
Ndio. Ndio. Ndio.
kwa masala ya kubeba mimba, maanake kuna risks nyingi wakati kila umri ukizidi kwenda mbele.
Mimba. Ukikwenda zaidi. Ndio.
Sasa kuna wanawake wengine hawabahatiki kuolewa mapema, wanabahatika kuolewa kuchelewa, na wakibeba mimba katika umri kama ule huwa ni
Ndio. Ni hatari.
inakuwa ni hatari, ama inaweza kuleta matatizo ya kiafya kwa yule mtoto, ama pia unaweza kupoteza ile mimba. Sasa kadhia ya wanawake kama hawa, je, watafanya nini? Sheria je yaruhusu
Ndio.
kuangalia masala kama haya, kama atatoa yale nanio ama ile mimba ibebwe na mtu mwingine. Kisha kuna masala pia ya mwanamke anapata ugonjwa katika kizazi chake,
Huyu si umri, huyu sasa ni
ima unapata si umri sasa, huu ni umri wowote, anaweza pata shida katika umri wowote, na unapata kile kizazi chake hakiwezi kubeba ile mimba, ama yale mayai, anatoa mayai lakini ile mirija ya kizazi imeziba.
Ndio.
Sasa lile yai halifiki kwenye mji ambao kwamba pale ambapo lile yai linakutana na yale manii ya mwanamume.
Ndio. Na yale maji. Ndio, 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 ndio.
Sasa kuna matatizo mengine yanaweza kutatuliwa kitiba, wanaweza fanyiwa upasuaji likatatuliwa, lakini kuna masala mengine saa nyingine haliwezi kutatulika.
Ndio.
Sasa kwa wazazi kama hawa, ama saa nyingine unapata shida ni mwanamume, Mwanamume labda amekuwa castrated kwa shida, kwa njia moja au nyingine,
Ndio.
Sasa kwa mwanamume kama yule anatamani kuwa na mtoto, Je, anaweza kutumia hizi njia mbadala? Naam. Basi hayo ndo masala nilikuwa nayo.
Mashallah. Inshallah. Maswali mazuri, utaniruhusu swali hizi
Nizicheleweshe kujibiwa, zitajibiwa baadaye. Ndo na mimi pia nikupate, usilale upate kusikiliza inshallah, na mtazamaji pia.
Inshallah.
Jazakallah khair, jazakallah khair. Asante sana doktor, asante sana kwa wakati wako, asante sana kwa utafiti wako.
Barakallahu fik.
Mungu akujaze kila la khairi, na inshallah taala mara nyingine tutakutana kwenye studio moja kwa moja, ana kwa ana.
Jamian. Inshallah.
Jazakumullah khair, jazakumullah khair. Ndugu mpenzi
Mtazamaji, tulikuwa naye Fadilata Dr. Yaqub Abdul Hamid Sheikh kutoka majira marefu na maeneo makubwa kidogo, mji wa Mombasa. Ametupa taarifa fupi inahusiana na tatizo kama hili. Hata hivyo, Hatukukaa tukanyamaza tu tukamsubiri Dr. Yakub. Tulikwenda katika university Umma University Kajiado, na tukapambana na wanafunzi kadha wa kadha, na walikuwa na maoni yafuatayo.
I would like to comment on surrogacy. My point is that there are lots of reasons why people do surrogacy, and I won't consider those other ones, but one of the main reasons why usually people do it is because if a woman has a uterus problem, for example, and she decides to approach, or the couple decides to approach a surrogate mother. Now, the problem with this is, okay, Islamically, I think this is not right, because number one, and if Allah subhanahu wa ta'ala made you that way, to have a uterus problem, and that means it's Allah subhanahu wa ta'ala's will. So if you're trying to change it, that's now becomes haram or something else. Again, I also think there's something to do with identity crisis. The real mother of the child, who is the surrogate mother, has no claim over the child once she gives birth. Now that becomes something different.
My suggestion on the topic of this assisted artificial reproductive technology like surrogacy and test tube babies is the law of nature to enjoy your marriage life as a husband and wife, and it's the God gift that it's a God granted gift that you have to carry the baby and feel joy of carrying.
Not everybody can bear children. That's how Allah has created. Some he can give them all the genders, some he can give them only boys, some he can give them only girls. So like for me, when we come to surrogacy, and it depends. If the man marries another wife and then he can have baby with her, then that's mashallah, that's not bad. But now if it's just to pay an outsider, you know, there are some traits which are in people that maybe you will not be satisfied with it in the long run. So like, yani, the outcome may not be that positive after some times in the future.
There's this thing called confusion of lineage. So when this woman, this other woman carries this baby, or maybe this person that was given the money to carry this kind of a baby, later in life you won't know who really was the mother. There will be a confusion in the lineage that we know. A mother, then we have the son, then the son will maybe marry, another son will come. So that kind of lineage will, I think, will get broken, and confusion will emerge inside the family, which is a very, very big, it will bring fitna and fight among the families. So I don't support this kind of thing. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for the generation of today.
I think artificial insemination or test tube baby thing is a good thing because first, it helps control diseases. For example, maybe the couple, one of them is either HIV positive and the other one is HIV negative. So they can come together, come to a decision and allow the one who is positive to only just give out the, maybe the husband to give out the sperms for the insemination to be done and to be implanted directly to the wife. And why is it bad? Because sometimes maybe the people performing it are not well trained, so they can end up making the surgery or all the things that are done to be complicated and bring more other problems.
Artificial way of getting babies such as surrogacy and artificial insemination, it ain't a bad thing because there are women who cannot, they are not fertile, they cannot be pregnant. So if they use this way, maybe they can get their own child.
Alafu pia kuna kama hiyo ya surrogacy. Kuna mtu kama maskini, sawa, yaweza kazaa nini? Kuna watu matajiri labda mtu hawezi kuzaa. Sasa yaweza kafanya hiyo surrogation, alete mtoto wake mimba yake ije kubebwa na mtu mwingine ambaye maskini. Na hapo kama maskini, kama au matajiri wanaweza kumsaidia after washazaliwa mtoto.
Sasa ile alafu atakuwa ameweza kusukuma gurudumu lake la maisha.
I totally disagree with the three processes because first of all, I'm a Christian. Christianity does not encourage. It is nowhere encouraged in the Bible. Yeah, and to some extent, I can support it because maybe the partners, one of them is sick or they have the STIs, they can prevent the baby from contacting the disease.
Yeah, in surrogation, it's okay to me because even the Quran, it says, even if we talk of like in the hadith, the sign of prophets, Ambiyas, they were like, if someone is not able to bear the fruit for his husband, the wife, she can request the husband to get another wife, or to request someone to bear for her the children. So at least he can able to call the the society, they can able to call she is the mother of someone, or he is the father of someone.
Ahlan wa sahlan, ndugu mpenzi mtazamaji, tunakaribisha katika kipindi chako Miangaza ya Fatwa. Katika muda usiokuwa mrefu uliopita kidogo, tumekuwa naye Dr. Yaqub Abdul Hamid Sheikh akitupa mwangaza wa kisayansi kuhusiana na swala kama hili. Hata hivyo, tumeona maoni mawili matatu kutoka kwa ndugu zetu wanaosoma na wanaoishi maeneo ya Umma University ambayo iko maeneo ya Kajiado. Nimkaribishe Fadilat al-Ustadh Mubarak Ahmad Awes. Karibu sana Fadilat al-Ustadh.
Ahlan wa sahlan, marhaba.
Karibu sana na mazungumzo ya leo kidogo nafikiri yatahitajia muda kiasi kikubwa. Tumemsikia Dr. Yaqub.
Naam.
Pengine tupe taarifa kama kuna taarifa yoyote ya kisheria kuhusiana na swala kama hili.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyyi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhani nimshukuru Fadilati Dr. Yaqub Sheikh kwa ufafanuzi mzuri aliotoa ambao kwamba umetusahilishia kuipata picha kiukamilifu ya swala kama hili.
Naam.
Mwenyezi Mungu amhifadhi, amjazie khairi inshallah.
Amin, amin ya Rab, amin ya Rab.
Naam, Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu mwanadamu, akatuambia walaqad karramna bani adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Na katika kumkirimu mwanadamu ni kuhifadhi nasl na kizazi cha huyu mwanadamu
Naam.
na kumwepusha na kile ambalo kwamba kitakuwa ni chenye kuchanganya ile nasli yake na kizazi chake. Kwa hivyo akaepusha ama akaharamisha Mwenyezi Mungu kila kinachopelekea katika ikhtilat al-ansab, kuchanganyika zile nasaba kati ya watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akakataza zinaa ili kusende huko katika ikhtilat al-ansab. Kwa hivyo Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala kahifadhi ile usra ama familia iwe ni familia ambayo kwamba naam itakuwa ni yenye kuzaana, lakini kwa kupitia njia ya kisheria, kwa kupitia ndoa, naam, katika kuhifadhi nasaba kama zile.
Ilokuwa ndio.
Naam. Na kama ulivyoeleza katika mukaddima wako ama utangulizi wako ni kuwa mashallah takaddum ilmi, teknolojia imepiga hatua na elimu ya tiba kila siku zikienda zinazidi kupiga hatua na kututhibitishia mingi.
Iko juu. Ndio.
Kwa hakika pengine ni mambo ambayo kwamba hayakuwepo kabla. Wenyewe wanaziita qadaya fiqhiyya muasara. Ni kadhia za kifikihi lakini za zama zetu hizi za sasa hazikuwepo, pengine hazikujadiliwa na maulama wa fiqhi waliokuwa kabla kwa sababu ya kutokuwepo picha kama hizi. Kutokamana na maelezo ya Dr. Yaqub, tumefahamu kuwa picha zipo tatu za upandikizaji mimba kama takuwa sijakosea.
Naam. Ameeleza yeye, ameeleza nne
Ingawa nafikiri zinaoana hapo hapo kwa njia tatu nafikiri.
Naam, nadhani zitakuwa zinakaribia. Kuna ile ya asili ambayo kwamba ni natural insemination.
Ndio. Natural na.
Hiyo haina shida, sio maudhui yetu. Hilo kutoka Nabii Adam alayhi salam lafahamika.
Haina shida kwa mume na mke.
Taban kwa mume na mke, nimetangulia kusema kuwa zina imeharamishwa na mtoto njia ya kisawasawa kumpata ni kwa kupitia ndoa.
Imeharamishwa.
Naam. Tuje sasa katika hizi ambazo kwamba zimekuja kuzuka katika miaka kadhaa ya nyuma, si kitambo sana.
Ndio. Naam.
Amesema ikiwa si hii natural, ina maana kuna artificial ambayo kwamba inaingia sasa mkono wa daktari ama kunaingia tiba katikati.
Ndio, ndio. Okay.
Naam. Artificial nilivyomfahamu ameigawanya mara mbili takriban. Mara ya kwanza kama sijakosea ameita in vivo, na nyingine ameita in vitro. In vivo ambayo kwamba kwa jina ambalo kwamba ni maarufu biikhtisar wanaita ISI na wengine wanaita ICSI. Alafu in vitro ndo ile inajulikana kama IVF.
Ndio, ndio, ndio.
Naam, ambayo kwamba ni in vitro fertilization.
Sampuli tatu takriban.
Hapa tumepata mbili, tumepata in vivo na in vitro.
Ndio. Aha.
Sasa hii ya kwanza in vivo ni kuwa yale maji ya mume yaingizwe ndani moja kwa moja katika rahim na kizazi cha mke.
Kupitia njia ya kawaida.
La, yametolewa yale maji nje, sio kwa njia ya jimai. Yale maji yametoka nje, yamechukuliwa yakaingizwa kwa kupitia njia za tiba, lakini ndani kwa ndani katika kizazi cha mke moja kwa moja katika zile buwaidha ama yale mayai. In vitro ni kuwa kumetolewa maji kule, kumetolewa maji ya kiume peke yake, huku kumetolewa maji ya kiume, kumetolewa na mayai ya mke, alafu yale maji yakashikanishwa na yale mayai kwa kupitia njia pengine za lab mpaka kufika ametumia neno silikumbuki, lakini mpaka kuwa tayari yani ile kuwa imeanza pengine kushika mkondo wa kupatikana ule mtoto, kisha labda ndo iregeshwe katika rahim ama kizazi cha mke.
Ndio. Ndio, ndio.
Hii imeita in vitro.
Okay.
Sasa hii inagawanyika mara mbili, ambapo kwamba ndo itatupa picha ya tatu. Picha ya kwanza ni hii tulosema ya mume inaingizwa kwa mke.
Okay.
Picha ya pili ambayo kwamba ndiyo sampuli ya tatu ya hizi kadhia tunazozungumzia ni kuwa maji ya mume pamoja na mayai ya mke yakishashikanishwa yaingizwe katika kizazi cha mwanamke mwingine wa kando, ambayo hiyo ndo surrogate mother alieleza.
Moja kwa moja. Okay, okay.
So picha zimekuwa tatu: maji ya mume yatolewe nje kisha yaingizwe katika kizazi cha mke.
Ndio, ndio, ndio. Cha mwanamke.
Maji ya mume yatolewe nje na mayai ya mke yatolewe nje, shikanisha, kisha yakiwa tayari yaregeshwe katika kizazi cha mke yule yule ambaye kwamba ndiye mwenye mayai.
Ndio, yaunganishwe. Ndio.
Picha ya tatu na ya mwisho ni maji yametolewa ya mume na mayai ya mke, kisha yakatiwa katika kizazi cha mwanamke mwingine ambaye kwamba ndo anafahamika kama surrogate mother. Kwa hivyo picha zimepatikana ni ngapi?
Ndio, ndio, ndio. Zimepatikana ni tatu.
Ni tatu.
Ni tatu, naam.
Naam. Nadhani tushike moja baada ya nyingine.
Tushike moja baada ya nyingine. Naam.
Kiupande wa mtizamo wa kisheria, hakuna shaka kuwa mwanadamu sheria imekuja kumhudumikia na kumfanyia mambo sahali na mepesi,
Naam, naam. Ndio.
na kumsahilishia kila lile ambalo kwamba lina maslahi na yeye na kumepusha na kila lile lenye madhara na yeye.
Ndio.
Na katika shuur na hisia ambazo kwamba anazo mwanadamu ni hisia ya ububa na umuma. Atamani yule mke awe mama, atamani siku isikie ile sauti ya mtoto akimuita mama wake mwenyewe.
Ndio, ndio.
Aweza kuitwa mama na hata mtoto wa jirani, lakini atamani asikie sauti ya akiitwa mama na wake yeye mwenyewe. Ushaona?
Ndio, ndio.
Kwa hivyo haja ya mtu kuwa na kizazi bila shaka ni haja kubwa na ipo katika Katika maumbile ya mwanadamu.
Mhm. Mhm.
Naam. Kufikia katika hilo kuna njia ima ni ya halali ama itakuwa ni ya haramu, kwa sababu tukisema tunachukua maji kuyaweka katika kizazi, ima maji yale tutayachukua ni ya mume kuyaweka katika mke wake ambaye kwamba amemuoa ni wa halali, ama yatakuwa ni maji ambayo kwamba tunachukua ya mwanamume, sio ya mume, ya mwanamume yanawekwa kwa mwanamke ambaye kwamba si halali yake, ambaye kwamba sio hakuna ndoa ambayo kwamba imewakusanya.
Ya haram. Mhm. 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 Ndio, ndio. Mhm. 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 Mm. Ndio, ndio, ndio.
Hii picha ya pili moja kwa moja ni haramu na inahesabika ni zina, kuchukua maji ya mtu ajnabi kuyaingiza katika kizazi cha mwanamke.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na hili la kusikitisha ni jambo ambalo kwamba limefikia kuonekana kama ni la kawaida.
Ndio, ndio, ndio.
Hata mwaka jana kama sijakosea, katika maswali nilokumbana nayo, kuna bwana ananiambia nina rafiki yangu ama nina mtu ambaye kwamba nafanya naye kazi, ni mwanamke na ni Muislamu, hataki dhiki za ndoa, yani hataki kuolewa, hataki mambo kusumbuana na mume, na lakini atamani mtoto.
Naam. Mhm. Mm. Chini ya sheria wenyewe wanasema. Atamani mtoto. Mm.
Kwa hivyo ameamua aende kwenye banki ya sperm achegue kama alivyoeleza doktor, kwa kuna muwasafat pale utaambiwa zile wataka kwa sababu haya kama ulivyosema ya Kinigro, kuna haya ya Kihindi, haya ya Kichina, unayomtaka uchegue yaingizwe.
Mhm. Unataka mtoto gani? Mhm. Mhm.
Hii moja kwa moja ni zina, moja kwa moja ni zina, na yule mtoto anakuwa ni mtoto wa nje ya ndoa.
Mm. Ndio. Nje ya ndoa na.
Naam, na kitendo kama hicho ni madhambi, anapata dhambi mwenye kufanya kitendo kama hicho.
Mm. Ndio. Kitendo kama kile. Ndio, ndio.
Picha ya kinyume yake ni kuwa maji ya mume yameingizwa kwa mke, yani wako chini ya ndoa, wako chini ya ndoa.
Kwa mke ndio. Nje ya ndoa, naam. Mhm. Mhm.
Hilo lafaa kisheria, lakini kwa dhawabit, kwa masharti, sio hivi hivi tu kusema yafaa.
Mhm. Ndio. Masharti yake, naam. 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 Kabla tujaingia katika masharti hapa, kutoka maji ya kiume kuingizwa kwa kuunganishwa pengine na mayai ya mke aliomuoa, pengine kuna kitendo cha kujichua, yani atajichua, yani kabla pengine ndio katika dhawabit hizo zitakwenda na kujichua, sisi tunajua ni haramu, lakini hiyo process ya kwenda kutoa yale maji taban ni either ataangalia kitu au atalazimisha yale maji yatoke.
Ndio. Ndio. Naam. Naam, si sharti kwa hakika, kwa sababu yale maji mara nyingi anaambiwa nenda kakutane na mkeo ufanye tendo la ndoa, lakini hakikisha wakati unakaribia kutoka maji uyatoe, wanakupa chombo uyatoe uingize katika chombo.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio, ndio, ndio. Naam, naam.
Yani si sharti mtu akiwa mwenyewe ameamua kwa kichwa chake kwenda kujichua atakuwa ni yeye.
Mm. Mm. Na ni haramu upande huo itakuwa.
Lakini tukifika katika kujichua sasa,
Mhm.
ikiwa ni kwa dharura ambayo kwamba imeshikika ya tiba, kwa mfano katika wakati ambao kwamba daktari ndio ana nafasi, pengine ahli yupo katika haidhi, katika ada yake, na haifai kumkaribia akiwa katika ada, na hakuna namna nyingine, kipindi ni hicho tu umefungika, pengine waweza kupata fatwa kwa dharura hiyo kwenda kujichua, lakini mara nyingi inakuwa anakwenda kuonana na ahli yake kisha anatoa maji.
Mhm. Mhm. Hali nyingine. Mhm. Ndio, ndio. Mhm. Mhm. Mm. Wakati
Lakini kwa kama kujichua yenyewe hukumu yake ni haramu moja kwa moja, haifai.
ni haramu moja. Naam.
Naam,
Naam, hizo dhawabit zaidi.
tuje katika dhawabit.
Naam.
Tumesema ikiwa ni mume kwa mke inaruhusiwa.
Mm.
Na tukisema kuruhusiwa,
Naam.
tumeshika yani tukizungumzia mume kwa mke ni picha zote mbili zinazungumziwa, in vivo na in vitro, yani maji ya mume peke yake kutolewa ama kutolewa maji ya mume na mayai ya mke, kisha baadaye iregeshwe katika kizazi cha mke yule yule mwenye yale mayai.
Mhm. Mayai ya mwanamke ya mke, na. Mhm. Ndio.
Naam, hizi zote mbili kisheria zafaa. Hizi picha mbili,
Zafana. Ikiwa ni kwa mume na mke.
hizi mbili zafaa ikiwa ni kwa mume na mke. Naam.
Mm.
Katika masala haya chukua ni kaida.
Mhm.
Katika masala haya mambo mawili lazima zingatiwe siku zote, azzaujia na annasab.
Naam. Mhm. Mhm. Mm.
Haya mambo lazima zingatiwe kwa makini. Azzaujia, ndoa, na annasab, nasaba.
Mm. Mhm.
Tukisema azzaujia ni kuwa lazima kuwa na fungamano la ndoa kati ya yule mwenye maji ambaye kwamba ni mume na yule mwenye mayai ambaye kwamba ni mke, lazima wawe chini ya ndoa.
Mhm. Mwenye mayai ni mwanamke ya ndoa na Mhm.
Naam. Jambo la pili ni nasab.
Mhm.
Lazima kusipatikane ikhtilatul ansab, kuchanganyika na nasaba.
Mhm.
Naam, nasaba iwe haitachanganyika. Kwa hivyo yule mama ambaye kwamba ni mke yule bwana ndo anaichukua nasaba yule mtoto kuwa mamake, na yule baba ndo anachukua nasaba kuwa ni baba, kwa sababu kuchanganya nasaba haifai, na kuchukua maji ya mtu mwingine kuingiza kwa mwanamke ambaye kwamba si mke wake itapelekea yule mtoto kupewa nasaba ya mtu mwingine ambaye kwamba si babake, na hiyo ni haramu.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Ambao sio ya Mhm.
Na Mwenyezi Mungu ametuambia ud'uuhum liabaihim, waiteni kwa mababa zao, itakuwa ni haramu.
Bi asma naam.
Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari, vile vile Imam Muslim asema maniddaa ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abi
Mhm. Mm.
falyatabawa maq'adahu minan nar.
Sasa Saidi hapa manake maji ni ya huyu mume, ikaenda kwa mwanamke ambaye kwamba si mke wake mfano. Bado mtoto akikua atakuwa kwa jina la babake ama umependelea nini?
Naam. Nimependelea katika picha kama hii kuwa mama ama mwanamke amekwenda kuchukua maji ya mtu mwingine, utaona baadaye pengine mwanamke yule ana mume ambaye kwamba kama alivyosema Daktari, manii yake hawezi kutoa manii, utaona kwa ugonjwa pengine amefikia ama amefikia umri hawezi kutoa manii.
Mm. Ah. Mm. Ndio. Haifanyi kazi. Mhm.
Sasa ana mume na huku amekwenda kutoa manii ya mtu mwingine, kisha atazaliwa yule mtoto, yule mtoto ataitwa kwa jina la yule mume, itaonekana ndio babake.
Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Unaona? Kwa hivyo haram, haifai. Man daa ila ghairi abihi, Mtume asema yote ambaye kwamba atadai kwa si kwa babake, kachukua jina la si kwa babake, wa huwa ya'lam, na yeye anajua kuwa si babake, basi ajiandalie sehemu yake katika moto.
Ndio.
Na katika riwaya nyingine pia ipo kwa Imam Bukhari na Imam Muslim, asema Mtume fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, ana laana ya Mwenyezi Mungu na malaika na watu wote.
Ajmain. La ilaha.
La yakbalu Allahu minhu yawma alqiyamati sarfan wala adla, Mwenyezi Mungu hatakubali kutoka kwake siku ya Kiyama sarf wala adl, yani hatakubali tauba wala hatakubali fidia.
Mm. Allah. Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaona kwa picha kama hii ya kuchukua maji asiyekuwa mume kuingiza kwa mwanamke ambaye kwamba si halali yake, si mke wake, itapelekea kwanza mtoto kuitwa kwa jina la asiyekuwa babake. Vile vile itapelekea kukatika musahara, ukwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wa huwa alladhi khalaqa min alma'i bashara wa ja'ala minhu nasaban wa sihra.
Bashara naam. Wasihra naam.
Mwenyezi Mungu ameumba kutokana na maji ambayo kwamba ni manii, sperm, amemuumba mwanadamu kisha wajaala minhu nasaba. Kwa hivyo kukapatikana nasaba ya yule mwenye maji, wa sihra na ukwe.
Nasaba naam. Mm. Na ukwe naam.
Tutaona zote zinakatika hizi, nasab inakatika na musahara ambao kwamba ni ukwe unakatika, kwa sababu amekwenda banka akachukua, hamjui mwenyewe nani wala yuko wapi.
Mm. Mhm. Ndio, ndio. Mm.
Sasa yule mtoto atajuaje maami zake kina nani?
Ndio, ndio, ndio.
Ile nasab itakuwa haipatikani wala sihra.
Mm.
Naam, tumesema kuna dawabit ama kuna masharti ambayo kwamba yanatakikana yapatikane pindi litakuwa linafanywa.
Ndio. Naam.
Naam,
Pengine tuchukue mapumziko mafupi alafu turudi katika sharti ambazo zitakuwa zinafungamana na kadhia kama hii.
marhaba marhaba.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unaungana sasa kipindi chako Miangaza ya Fatwa, ikiwa usiku wa leo tunazungumzia na kujadili utungaji mimba wa kisasa. Tunachukua mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea. Usikae mbali wala usibonyeze kidude, endelea kuwa nasi. Ahlan wa sahlan, ndugu mpenzi mtazamaji, tunakaribisha katika kipindi chako Miangaza ya Fatwa. Ikiwa ndio wajiunga nasi, kipindi chako usiku wa leo tunajadili kadhaya inahusiana na utungaji wa mimba wa kisasa. Teknolojia imechukua hatua kubwa sana, na kama tulivyoelezwa na Dr. Yaqub Abdul Hamid Sheikh kupitia elimu ya kisayansi namna gani hatua hizi zimetumika, japokuwa kuna hatua zinazokubalika katika sheria na kuna hatua hazikubaliki katika sheria, na zile ambazo zinakubalika katika sheria pia zitakubalika katika sheria kwa masharti Yatakayotajwa na Fadhilat al-Ustadh Mubarak Ahmed Awes. Karibu sana Fadhilat al-Ustadh.
Marhaba,
Hapo awali tumesema ikiwa yametokezea kadhia kama haya na ni mume na mke, aruhusiwa kulifanya, lakini ukataja mambo mawili muhimu, iwe ni kadhia ya zaujia, yani hawa wako chini ya ndoa, na ya pili haitoharibu nasaba, yani nasaba itazingatiwa katika tukio kama hili.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Masharti ambayo yanahitajika kufafanuliwa.
Marhaba.
Naam.
Katika masharti maulama wanasema kuwepo haja kwanza. Nini maana kuwepo haja? Ni kuwa mume na mke wametafuta mtoto kwa njia za kawaida hakupata. Taban hii ina process ambayo kwamba inapitia.
Ndio, ndio.
Amekwenda kwa daktari, sisi hatujapata mtoto, anapimwa, naangaliwa maji ya mwanamume, nguvu zake, kunaangaliwa maji, naangaliwa mayai ya mwanamke, wanapewa pengine munashitat, dawa ambazo kwamba zitachangamsha yale maji, zitachangamsha yale mayai. Zikiwa zimefeli zote hayo, sasa ndo kunakuja katika hizi vitu viwili. Ya kwanza ambayo kwamba inajulikana kama at-talqih as-sinai, na ya pili inajulikana kama al-haqnu al-mijhari, ambayo kwamba ndio hiyo in vivo na in vitro. Hii ya kwanza ambayo kwamba ni maji ya mume yatoke nje kisha yaingizwe kwa njia ya tiba katika kizazi cha mke. Hii percentage ya kufaulu huwa haivuki 20, ni kati ya 10 mpaka 15, si mara nyingi.
Ndogo.
Kwa hivyo mtu anaweza kufanya mara moja, mbili, tano mpaka sita na ikawa zinafeli katika mara zote hizo, ama kaja akapata baada ya mara ya 10 labda.
Ikafeli. Naam.
Anaweza kapata pia mara ya kwanza, muhimu percentage yake ni ndogo.
Iko chini na
Tofauti na hii ya in vitro. In vitro percentage yake ni kubwa, inafika 70%.
mchukua. Yani yai na maji.
Yai limetolewa nje kama vile maji yametolewa nje, kisha baadaye ndo ikarogeshwa ikiwa pamoja.
Ndio.
Hii percentage yake ni kubwa. Kwa hivyo kuwe na haja. Tukisema kuwe na haja ni watu wametafuta mtoto hawakupata kwa muda, na watamani mtoto.
Ndio.
Sio mtu ana watoto 10 kisha kwambia mimi naenda kufanya in vitro ama mtu ana watoto kadhaa.
Ndio.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekuruzuku.
Na hili litakuwa kwa upande wa mume, ama pengine mume kwa upande mwingine alioa akapata watoto, ameoa msichana mdogo na mwanamke,
Naam. La, na mama tutamzingatia kama ni mke mwingine na hana haja ya watoto, naam, atazingatiwa, anaweza kufanya haja.
Na haja itakwenda kwa yule mwanamke. Ndio.
Lazima tuangalie pande zote mbili.
Sehemu zote mbili. Na
Naam, vile vile katika haja, kwa mfano mtu ampata watoto wa kike wawili pengine, na yuko katika wadha ambao kwamba hitajia mtoto wa kiume, pengine yule mtoto wa kiume ndo, yani labda yeye ndo mtoto wa kiume pekee katika family.
atamani wa kiume. Ndio, ndio.
Kwa hivyo watoto wa kike hatobeba nasaba ya family kama ile, hatobeba jina. Kwa hivyo tutajia pengine mtoto wa kiume ambaye kwamba atabeba jina, aingia katika haja, ataruhusiwa kufanya.
Ndio.
Kwa hivyo kitu cha kwanza kuwe na haja ya mtoto.
Na haja. Yani hapa ili ni kufahamu vizuri katika yani utungaji wa mimba hii unavyoeleza, yani mimi naweza kuselect pia, ninamtaka mtoto wa kivulana au namtaka mtoto wa kiume kulingana na wadhi nilokuwa nao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo zile zitatengenezwa kabisa, atiliwe yule mke.
Naam, ni swala lingine tofauti nalo hilo ambalo kwamba ni la kuchagua sasa sampuli ya mtoto.
Umelimaanisha hilo? Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yametolewa yale maji, kumetolewa mayai. Sasa kuna ilmu ambayo kwamba imefikia kwa sasa. Matabibu wanacheza na zile chromosomes, wanaweza kufanya ta'yin ama tahdid ya mtoto akajulikana ni wa kiume ama wa kike.
Okay. Ama ni wa kike nao.
Hilo lawezekana na Majma'ul Fiqh al-Islami wamelipitisha, wasema si makosa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo tabibu kupitia na elimu yake, ikiwa mtu ndo hivyo ameruhusika kufanya in vitro, maji yakatoka na mayai yakatoka, ikiwa kielimu aweza kupata ndo zile kama ni XXXY akatoka ni mtoto wa kiume ama ni mtoto wa kike, yaruhusiwa kisheria, haina tatizo.
Ndio, ndio.
Leo hapo tukasema ana watoto wa kike atamani wa kiume.
Wa kiume.
Tabani ikiwa ni hivi hivi aweza kuja mtoto wa kike vile vile. Naam.
Ili nisiulize tena, kuna swali limekuja hapa linashabihiana na hilo.
Naam.
Vipi twins?
Umetaka tauam, watoto wawili ambao kwamba au watatu au wanne, umalize mambo yenyewe.
Ndio. Naam. Naam.
Sasa nitakumaliza kuzaa mimi, umalize mara moja.
Siku zote hapati watoto, sasa ubebeshe mzigo wote. Naam.
Naam, naam.
Subhanallah. Tunarudi pale pale. Aslan maji yakiwa yanatolewa nje, mara nyingi kuna uwezekano wa kubeba mtoto zaidi ya mmoja.
Ah, ndio, ndio, ndio.
Naam.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa kitiba pia kuna uwezekano wale watoto wakawa ni twins kama unavyosema, haina tatizo.
Mm. Mm. Ndio, ndio, ndio.
Kisheria vile vile iko sawa.
Kwa hivyo sharti ya kwanza ni kuwe kuna haja, kumelazimika, yani hakuna budi unahitajia mtoto.
Kuwe kuna haja. Naam. Kuwe na haja.
Ndio, ndio.
Sharti la pili.
Naam.
Sharti la pili ni yale mayai yachungwe kwa daraja ya juu kabisa, ili yasipeleke au isipelekee katika kuchanganyika nasaba.
Mhm. Kwa upande wa mwanamke. Mhm.
Vinachukuliwa vitu vinapelekwa lab kwenda kushughulikiwa, pengine na amalia 3, 10 kwa wakati mmoja.
Ah. Mm.
Si wao peke yao wanaofanya, wako.
Mm. Ndio.
Sasa ikitokea mtu ameteguka akachukua maji ya mume wa huyu akaenda akayashikanisha na mayai ya mke mwingine, tayari ashachanganya nasaba.
Mm. Mm. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo lazima kupatikane umakinifu katika kuchunga yale mayai na kuchunga yale maji, yahakikishwe kuwa maji ya mume ndo yamekwenda kwa maji ya mkewe, yasiende kwa maji ya mke wa mwingine na ama kinyume.
Mm. Maji, maji, naam. Mm. Mm. Mke mwingine. Manake hapa Saidi ni kama hivyo, zinahifadhiwa kwenye chupa, amepewa jina mfano
Naam, anaweza mtu kukosea katika kubandika stika
ama iweza kuwa majina pengine yakashabihiana na yakashafanana.
ama majina yakashabihiana, ikawa huku ni Ali na huku ni Ali.
Ndio, ndio, ndio.
Naam. Kwa hivyo
Lakini unaomaanisha yani ihifadhike, kusipatikane mchanganyiko wa aina yote, ikiwa hilo linaweza.
muhimu turudi pale pale, zaujia na nasab, ndoa na nasaba.
Ndio, ndio. Mm.
Hatutaki kuchanganya nasaba.
Ndio, ndio, ndio.
Ikipelekea katika kuchanganya nasaba moja kwa moja itakuwa ni haramu. Kwa hivyo wakishajulikana kuwa maamal kama hii, lab kama hii, wako makini sana katika swala kama hili.
Mm. Ndio. Mhm. Mhm.
Pengine ni watu ambao kwamba wamejichukulia dhamana kuwa hawatofanya zaidi ya moja, waifanye moja, ikimalizika wafanye nyingine.
Ndio, ndio, ndio. Waimalize. Mm.
Ushaona hapo itafahamika. Ama sharti la pili wanasema ni muraqaba shadida kwa kupitia atibba mawthuqun, matabibu ambao kwamba ni wenye kuaminika, matabibu ambao kwamba ni watu wenye ubinadamu, ni watu ambao kwamba wana adala, ni watu ambao kwamba si watu wa machezo, kwa sababu tabibu ambaye kwamba haaminiki anaweza mbele yako akachukua hivyo vitu huko mbele akaenda akawachanganya changanya.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo iwe ni tabibu ambaye kwamba anaaminika, ni mtu mawthuq ambaye kwamba hatakwenda kufanya machezo ya kuchanganya nasaba.
Mm. Na chembelecho kama tulivyotajiwa sehemu za zilizoendelea zaidi, yani ni kama biashara, kuna zile chupa ambazo yani wewe waketi wasema njaa, lakini unaweza ukauza yani ukapata pesa.
Naam.
Kwa hivyo mtu akikuona mbegu yako ni nzuri na zile zatoka pengine kadha wa kadha, atakupa yako na nyingine atakwenda kuitia katika kuiuza.
Atakwenda kuitia. Naam. Kabisa. Kwaweza kufanya michezo kama hiyo.
Mm. Lazima kuhakikike yani.
Kwa hivyo kuhakikike kuwa upatikane uhakika kuwa yule tabibu ama wale matabibu wanaofanya, madaktari wanaofanya ni watu wa kisawasawa wenye kuaminika.
Mm. Naam. Mm.
Sharti lingine nalo muhimu, turudi kwenye zaujia sasa.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Lile yale yalikuwa kuhusu nasaba, sasa turudi kwenye zaujia, ndoa.
Ndio, ndio. Ndio.
Ni kuwa lazima tuhakikishe uhai wa mume wakati tuwapandanisha.
Mm.
Tabana yakitoka yantoka akiwa hai, na kama tunavyojua kuna bank za sperm.
Mm.
Kwa hivyo mtu anaweza kuwa ametoa miaka 10 iliyopita.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Sasa wakati inakuja kufanywa ile amalia, nakuja sasa kurudishwa kutiwa ndani ya rahim ama katika kizazi cha mke.
Mm.
Je, mume yupo hai?
Mm.
Ikiwa mume ashafariki itakuwa si sawa,
Mm. Mm. Ndio. Maanake kuna
kwa sababu akifariki mume kunapatikana inqita'u zawjia, ile ndoa inakatika moja kwa moja.
imekatika, yani wewe utaketi eda taban.
Kwa hivyo anakuwa si mume wake tena. Kwa hivyo yale maji yatakuwa hayafai, yatakuwa yanaingia maji ya mtu ambaye kwamba si mume wake.
Mm. Mm. Si mume wake.
Naam, ile zaujia imekatika.
Ndio. Nafsu shay kwa mwanamke, sharti hiyo hiyo kwa mwanamke, mfano akifa
Taban mwanamke ndo mwenye kubeba, lazima awe hai.
oh, pengine aweza kuwa kwenye Jamil, jamil.
Sharti lingine ni kupatikana uhakika wa ndoa kuendelea,
Mhm. Mhm.
Mm.
za kuwa shamwacha, shampa talaka.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo ikiwa tayari washaachana, huwezi kuyachukua yale maji ukaenda ukayapandanisha.
Mm. Mm. Hapa ndoa kuendelea, ikiwa ni talaka ya kwanza, ya pili,
Naam. Talaka yote ni talaka, hufai kufanya.
iwe ni talaka yote. Mm. Ndio, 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 ndio.
Ni ima amrudie kama ni ya kurudiwa, ama amuoe upya ni kama ni ile bain ambayo kwamba si ya kurudiwa.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo haya masharti lazima yazingatiwe.
Kwa hivyo hapa tunapozungumza katika janibi ya tiba, lazima kupatikane na sehemu muhimu ya kupitisha hili jambo katika sheria, si daktari pekee yake atakalipitisha.
Ndio. Naam. Swala hili haliangalii upande wa tiba peke yake, linaangalia upande wa tiba na upande wa sheria.
Ndio, ndio. Ah, mm,
Naam, lazima kuoane ndio ili kitu kitoke kikiwa katika njia sawa, kiupande wa afya kwa watu wa tiba na kiupande wa sheria kwa upande wa watu wa sheria.
mm, ndio. Mm, ndio. Mm.
Naam.
Sharti nyingine ya tano, ndio hapa itakuwa imemalizika.
Hapa tutakuwa tumemaliza. Naam, nadhani tumetaja matano.
Naam,
Tumetaja haja, tumetaja kuhifadhi maji na mayai, tumetaja swala la matabibu ambao kwamba ni wenye kuaminika, na tumetaja vile vile kuwa na uhakika kuwa mume yuko hai, na tumetaja la mwisho kuwa na uhakika kuwa ndoa inaendelea.
naam, ndio, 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 inaendelea.
Naam, haja katika.
Shukran Saidi. Nafikiri tuguse sasa kuhusu surrogacy, mazungumzo ukodishaji.
Marhaba. Marhaba.
Haya ni katika masala yanafungamana na process ambayo kwamba tumeeleza. Sasa tunaangalia process nyingine,
Tumesema picha mbili za mwanzo, hiyo in vivo na in vitro ama ISI na IVF, hizo kwa mume na mke kwa masharti tuliyotaja zinafaa.
picha mbili za mwanzo. Naam, naam, zinafaa. Naam,
Tuje katika picha ya tatu na ya mwisho ambayo kwamba ni ya surrogate mother. Anakodishwa mwanamke ili abebe ile mimba. Anakodishwa mwanamke ili abebe ile mimba. Kwa hivyo maji yanatolewa, ni ile ile in vitro inafanyika kwanza, yanatolewa maji ya mume, kunatolewa mayai ya mke, yanafanyiwa hiyo shughuli inayofanyiwa, kisha inarudishwa, lakini si katika kizazi cha mama mwenye mayai, yanapelekwa katika kizazi cha mwanamke mwingine aliyekodiwa ili afanye kazi hiyo, yani aibebe ile mimba mpaka amzae yule mtoto, na kama ni kumnyonyesha, ile process yote mpaka ikamilike.
naam, mhm, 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 mm, ndio, ndio, mm, ndio, ndio,
Hili linafanyika kwa sababu mbalimbali kama alivyosema Dr. Yakub, lakini hakuzitaja kwa sababu ya kuchunga wakati.
mhm, mhm,
Allah yajzi khair.
mhm,
Ni kuwa kuna wengine wanasema tunachunga miili yetu isiharibike.
ndio,
Kwamba unajua ukizaa baadaye mwili utakuwa ni wenye kuharibika.
unaharibika.
Kuna mwingine pengine ana dharura za kitiba, ni kuwa njia zake zile ama kizazi chake ni dhaifu, hakiwezi kuhimili kubeba ile mimba.
Mhm, mm, mm,
Kuna njia mbali ama sababu mbalimbali ambazo kwamba zachangia. Mbali na kuangalia sababu, tendo lenyewe kisheria lafaa ama halifai, hili halina khilafu.
ndio, ama halifai. Ndio, ndio,
Wamekubaliana maulama na Almajmau Alfiqhi Alislami ikatoa karari yake kuwa swala la kukodi kizazi ama tumbo kubeba mimba ni haramu moja kwa moja.
mhm, ndio, moja kwa moja. Naam, mhm,
Naam. Kwa huku kwetu pengine haliko sana kwa sababu gharama ziko juu.
mhm, wakuweza
Si kila mmoja ana uwezo wa kulipa malaki kumlipa mwanamke kumbebea mimba.
mm,
Unaona? Naam, watu wana haja ya pesa mara nyingi wenye kuenda kulifanya hilo jambo kwa sababu ya hali ya kiuchumi, wana haja ya kupata pesa.
mhm,
Kwa hivyo chochote atakachopewa kile atakuwa tayari kuibeba ile mimba.
mm, mm,
Kwa mtu ambaye kwamba ni maskini, umwambie nitakupa 300,000 kwa mfano, unibebee mimba yangu, kwake anaona jambo la kawaida.
Wanasema pengine mwanamke yofanya katika pengine ni secretary katika presidency na mume wake pia mashughuli hapo hapo ndani, hawana time, siku zote wao wako mbioni.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo wamemtafuta mwanadada fulani katika, tunasema katika sehemu duni, pengine slums, ahitajia wewe, tutakuangalia kimaisha, chakula, kila kitu, tubebewe mtoto.
Jamii.
Almuhimu tukimaliza shughuli zetu, kama ni miaka 5, tutakuwa tuna mtoto wa miaka kadhaa. Hili ni haramu moja kwa moja.
Hili ni haramu moja kwa moja, wala halina maneno.
Mm-hmm. Naam.
Kwa sababu gani?
Mm-hmm. Ndio, ndio, ndio.
Sababu zipo nyingi sana. Sababu ya kwanza ni kuwa yamechukuliwa maji ya mwanamume Tunarudi kule kule kwenye zaujia na nasab. Kumechukuliwa maji ya mwanamume ambaye kwamba ni haramu kwa yule mwanamke, si mume wake, yakaenda katiwa kwake, tayari imekuwa ni zina, haifai maji yasiyekuwa halali wake kuingia kwake.
Ndio, ndio. Zina na. Ndio, ndio.
Na vile vile tunakuja katika swala la nasab, nasaba, ni kuwa yule mtoto atanasibishwa na nani? Atanasibishwa na mama yupi? Mama mwenye mayai ama mama aliyembeba miezi 9 tumboni, akashirikiana naye katika kula, damu zikachanganyika, akamnyonyesha baada ya kumzaa? Nani ambaye kwamba atazingatiwa ni mama yake?
Anasema DNA inaonyesha ni yule mwenye mayai, ama DNA pia hapa pia.
Hilo halijafikia qata, yani hajafikia kukatikiwa kabisa kwa 100% itaonyesha kuwa ni yule, kwa sababu kuna athari zinapatikana katikati ya ile mimba. Zinapatikana athari fulani na kuna connection ya kimaajabu ambayo kwamba Mungu mwenyewe ameiumba. Inapatikana wakati wa mimba, na ndio maana hata si pande za jeans, ni upande wa kiroho zaidi.
Jinsi yani taathiri baada ya jinsi pia.
Kwa yule mama anakuwa na mafungamano zaidi na yule mtoto, na yule mtoto anakuwa na mafungamano zaidi na yule mama aliyembeba.
Anu. Ndio, ndio, ndio.
Na ndio maana mara nyingi inatokea ulimwengu mzima, si hapa peke yake.
Ndio.
Mara nyingi inatokea yule mama akishamzaa, yule surrogate mother akishamzaa anakataa kumpatia yule mama mwenye mayai,
Ndio, ndio. Anadai ni mwanawe.
kwa sababu yani yeye ndo
Nimetapika, nimepitia maisha miezi 9.
yote hayo yani amekuwa na mafungamano na connection ya kimaajabu na yule mtoto, anakataa kumpatia.
La ilaha illallah, ni kweli. Ndio, ndio, ndio.
Ushaona? Inapelekea katika madhara. Kwa hivyo itakuwa sasa kuvutana, kupeleka mahakamani, pengine waliandikishana agreement kabla ya hapo na nini.
Ndio.
Kwa hivyo mara nyingi linatokea hilo. Lingine ambalo kwamba katika madhara yake, yule mume taban katika makubaliano ni kuwa atamsimamia mahitaji yake. Surrogate mother anahitajia kupelekwa clinic kila baada ya muda kwenda kuangaliwa mtoto hali yake vipi na nini. Katika kipindi kama kile, baba yule mwenye maji akishughulika kumpeleka yule mama clinic na nini, kunaanza mafungamano ya mahaba na yule mama.
Ya ilaka.
Hili linatokea sana pia. Anaanza kumtazama kuwa huyu ndio wife material leo, huyu ndo atanifa, yule mwingine hanizalii, ni tasa yule, nikae naye kwa lipi?
Ni atanifaa. Ndio, ndio.
Linatokea mara nyingi, anafanya mafungamano na huyu, yule anapigwa teke, anachukuliwa huyu. Katika madhara yanayopatikana ya kijamii katika swala kama hilo.
Katika ndio, ndio.
Vile vile katika sababu za kukatazwa hili ni kuwa tuseme yule surrogate mother amebeba ile mimba, sawa, na ni mke wa mtu. Huwezi kumwambia mume asimuingilie miezi 9 mpaka azae, kwa sababu ukiliweka sharti hilo litakuwa ni sharti batili, linaenda kinyume na akdi ya nikah. Akdi ya nikah ni akdi ya kuhalalisha tendo la ndoa.
Ndio, ndio, ndio.
Huwezi kumwambia hivyo. Taib, na ikiwa utamruhusu akutane na mke wake, hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, ile in vitro iliyofanyika inaweza kufeli.
Ndio.
Ile in vitro iliyofanyika, ile mimba ile likatiwa katika kizazi chake inaweza kufeli, ikawa katika kukutana na mume wake kukapatikana mimba, ikidhaniwa hii mimba ndio ile in vitro, kumbe ni mimba ya huyu mume, akaenda kapewa mtoto mtu ambaye kwamba si wake.
Ile ya watu, naam, naam, naam. Si wake, ndio.
Shona hatari yake.
Ndio, ndio.
Tayib, tufanye imefaulu, mume anakutana na mkewe, yale maji yanaathiri katika ile mimba. Baadhi ya wasomi wanasema yule mtoto anapata kukua kutokamana na yale maji. Shona. Sasa kushapatikana kuchanganyika maji, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad, man kana yu'minu billahi wal yawm la yahiqqu limri'in muslimin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi.
Zaidi ya mtu mmoja.
Hafai mtu ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho Atie maji yake katika mazao ya mwingine.
Mm.
Tayari kuna maji ya mwingine yashatangulia.
Shamba la watu waenda kupalilia.
Wewe shamba la watu uenda ku kwa hivyo maji juu ya maji haifai kisheria. Kwa hivyo itakuwa haifai.
Mm.
Na katika sharia kuna masala ya ambayo kwamba yanaulizwa mara nyingi.
Ndio.
Je, yafaa kumuoa mjamzito? Je, yafaa kumuoa mjamzito?
Mjamzito. Naam.
Swala hili lina khilafu kwa maulama.
Mm.
Kwetu Mashafi na wengine katika aima ni kuwa mjamzito yafaa kumuoa, lakini je, itafaa kukutana naye kimwili?
Mm.
Wanasema hapa tutaangalia ikiwa yule aliyemuoa ndiye mwenye maji yale yaliyoko katika tumbo, ndiye aliyekuwa sababu ya ule ujauzito, ataruhusiwa kukutana naye kimwili kwa sababu itakuwa si mchanganyiko wa maji.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Ni maji ni yake. Mm.
Lakini ikiwa aliyemuoa ni mwanamume mwingine tofauti, naam, ndoa itapita, lakini hataruhusiwa kumgusa mpaka ajifungue.
Mm.
Akishatahirika baadaye ataruhusiwa kuonana naye kimwili.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini akakatazwa kuonana naye kimwili ikiwa maji si yake? Ili asichanganyike maji.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo hili limekatazwa katika sheria ya kuchanganya maji.
Mm. Na pia isifeli kama ulivyoeleza.
Leo
Isifeli ile ya kwanza akapata na ikafikiriwa kuwa ni ile.
SJ kafeli ile ikafikiriwa ni ile ya kwanza, ile ya kwanza.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo kuchanganyika maji limeharamishwa. Lile ishachukuliwa, kuna maji ya mtu tayari ndani na yako umekwenda. Yenyewe ameingia kimakosa na ameingia na ya mume tayari. Ushaona? Kwa hivyo kuna njia nyingi. Pia katika sababu za kuonesha uharamu wa hili jambo ni kuwa katika sheria kuna kaida, kuna msingi unasema ad-dararu la yuzalu bid-darari, madhara hayaondolewi kwa madhara.
Mm. Bidharar. Naam. Mm.
Huwezi kusema nitaondoa madhara kwa madhara. Inaingiana vipi na hii picha? Ni kuwa mwanamke hawezi kubeba ujauzito, ni madhara kwake, si jambo la kawaida. Kwa hivyo atafuta mwingine, ataka kuondoa madhara kwake. Je, madhara yake yaondoa kwa madhara? Unapokwenda kutafuta surrogate mother, taban ni madhara, kwa sababu kubeba mimba kuna riski ya kupoteza uhai katika kuzaa.
Ndio, ndio. Mm.
Kubeba mimba kuna hayo mambo ya kuchafukwa na roho, mtu akawa anamita, mara ametapika, mara sijui atakomtafutia kokoto saa 8 za usiku, mara vitoria, mara nini. Ushaona? Kuna madhara mengi ambayo kwamba yani ile miezi 9 anayopitia sio miezi 9 ya kawaida.
Yeah, ndio, ndio.
Sasa kuondoa madhara kwa madhara, makosa ya kisheria.
Makosa, naam, naam, naam.
Ushaona? Kwa hivyo kuna asbabu nyingi ambazo kwamba wamezitaja maulama kuonesha kuwa jambo kama hili halifai, kukodisha kizazi, istijaru al-arhami, ama hili la surrogate mother.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Naam.
Naam.
Shukran Saidi, tutachukua mapumziko mafupi na baada ya mapumziko mafupi tutaweza kupokea maswali yenu. Tunaomba kwa tatizo la kimitambo, simu leo itakuwa ina tashwish. Unaweza kudondosha swali lako kupitia Facebook ambayo iko moja kwa moja hivi sasa. Simu yetu ina shida ya kimitambo ili tuweze kusikia maoni yako. Tunachukua mapumziko mafupi, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunakaribisha katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho katika kipindi chako Miangaza ya Fatwa. Usiku wa leo tunajadili tukizungumzia kadhia mzima inayohusiana na utungaji wa mimba wa kisasa. Teknolojia imechukua hatua kubwa sana. Tumeelezwa hapa kuna sampuli kadha wa kadha. Ima utachukua maji ya kiume ukashikanisha na mayai ya mwanamke, mwishowe baada ya fatra namna fulani ikachukuliwa ile chupa ikatiwa katika kizazi cha mwanamke, ama maji ya mwanamume yakachukuliwa moja kwa moja yakapigwa katika kizazi cha mwanamke, na tumeelezwa na Fadilatu Ustadh. Na mwisho tumekuja katika ukodishaji wa pengine kizazi. Mama ameona, ama mfano mwingine, mimi natamani mtoto lakini sitaki kuolewa, ama mwanamume ametamani mtoto hataki kuoa, au wako katika ndoa lakini kuna tatizo moja au nyingine, wameamua kukodisha kizazi kwa kumtafuta mwanamke ambaye anaweza kukodisha kizazi kama hicho. Lakini moja kwa moja tumeelezwa hii ni haramu na haifai. Karibu sana Fadhilatul Ustadh.
Marhaba.
Swali linalojitokeza hivi sasa ni swali linalohusiana mwanamume ameoa zaidi ya mke mmoja. Huyu alikuwa ni mwanamke kando, amekwenda kuombwa akodishe lile mimba. Sasa ni mwanamume ana wake wawili, au pengine mwanamume ana mke mmoja, lakini kwa sababu ya kufeli kuna wake wengine ni mahodari. Bana, tumeketi miaka 20 hatujapata mtoto, oa. Anapooa akapata mtoto upande ule mwingine anaona wivu. Teknolojia imekubali sasa, kwa nini asitusaidie yule akatubebea na mimi nikapata mtoto wa kucheza cheza hapa nyumbani? Swali kama hili Saidi.
Marhaba.
Tafadhal Saidi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumesema kuna vitu viwili tutatakikana tuvizingatie daima katika masala kama haya, azzaujia na an-nasab,
Naam. Ndio.
ndoa na nasaba.
Ndio.
Tunaposema maji ya mume yachukuliwe, yaingizwe katika kizazi cha mke mwingine, taban zaujia ipo, ni mke wake bila shaka, zaujia haijaondoka, na kuna uharamu wowote katika maji kama yale, kwa sababu ni maji ya mume wake wa halali yameingizwa katika kizazi chake. Lakini swala linakuja hili la pili la nasab, je, linapatikana? La pili la nasab halipatikani. Hili la pili la nasab, la nasaba halipatikani. Kivipi halipatikani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radaa, mpaka mwisho wa aya. Wazazi wanawanyonyesha watoto wao. Kwa hivyo kule kuzaa ama mtoto akanasibishwa na yule aliyemzaa. Tuwe makini hapa.
Ndio, ndio.
Mtoto amenasibishwa na nani?
Aliyemzaa.
Alwalida, yule aliyemzaa. Swali litakuja, nani ambaye kwamba mtoto atachukua nasaba yake? Je, huyu aliyemzaa kama ilivyoashiriwa katika aya, ama yule mwenye mayai? Nani ambaye kwamba atakuwa mamake?
Ndio.
Hili linazalisha masala mingi chini yake. Ni kuwa je, watazingatiwa wote wawili ni mamake, ni mama zake? Je, lawezekana kuwa na mama wawili na wote wakawa ni mama wazazi ambao kwamba watachukua hukumu moja? Vipi tutafanya katika mirathi? Kama huyu mtoto atafariki, mama anafaa kurithi kwa mfano sudusi. Je, kila mmoja atapewa sudusi yake ama watashirikiana katika sudusi moja wale mama wawili? Tufanye huyu mama wa pili aliyebeba tumbo ana mtoto wa kike kwa mume mwingine, na huyu aliyokuja kumbeba ni mtoto wa kiume.
Ambaye hakuzaa.
Je, huyu aweza kumwoa yule mtoto wa kike kule mume mwingine, ama hawezi kumwoa kwa sababu ni dadake?
Manake huu ni tumekodisha tumbo.
Tumekodisha tumbo tu. Sasa atazingatiwa ni mama ama hatazingatiwa ni mama? Tunarudi kwenye khalti ya ansab. Kwenye nasaba kutakuwa kuna mchanganyiko.
Mchanganyiko, ndio.
Tunaona hajulikani anasibishwa kwa mama yule ambaye kwamba ni mwenye mayai ama anasibishwa na huyu mama ambaye kwamba amemzaa. Itapelekea kugongana. Kwa hivyo maulama katika al-Majma' al-Fiqh al-Islami wamepitisha vile vile kuwa hata kama ni mke wake, ni wa pili, ni wa tatu, ni wa nne, namna itakavyokuwa, naam, maji yatakuwa yameingia katika sehemu ya sawa kwa sababu zaujia, ndoa ipo, lakini nasaba haitopatikana.
Ndio. Ndio.
Kutakuwa na ishkali, kutakuwa na matatizo na mchanganyiko katika swala la nasaba, kutojulikana mama wa kihakika ni yupi, na hii itapelekea katika kuchanganyika hukumu nyingi za kisheria zinazofungamana na nasaba.
Ndio.
Kwa hivyo hata hilo limeharamishwa, halifai.
Kwa hivyo huu njia iliyobakia tu anaweza kutumia kama itawezekana ni ile ya tube test, test tube.
Naam, iliyobakia sasa ni test tube babies.
Ikiwa hiyo itaweza kufanya basi kwa mke wa kwanza ama wa pili.
Kwa hilo talqih sinai ifanywe hiyo in vitro, kuchukuliwe maji na yale mayai alafu yaingizwe katika kizazi chake.
Surrogacy haitokubali. Kuna yale maswali aliyouliza doktor, lakini nataraji yameweza kujibika katika mazungumzo, lakini niyataje.
Naam. Marhaba.
Aliuliza mfano Wa mwanamke amechelewa kuolewa, na sisi tunavyofahamu na kielimu takriban kuanzia miaka 45 mwanamke anaanza kupata tabu, na lilasaf, na hili nafikiri tuliwahi kugusia katika mada ya Miangaza ya Fatwa tulikuwa tukizungumzia wanandoa.
Ndio.
Kuna wanawake lilasaf wako chini nyumbani, wamngojea the right person, kila anaeletewa anifai, mimi namtaka fulani, mpaka kija huyo fulani, au pengine sasa ameona sasa anazeeka, nileteeni yeyote, ambapo sasa vitu fulani vimeanza kufeli.
Yoyote.
Sasa kwa moja, ima yeye amefeli au pengine anaweza kubeba, lakini kwa ule umri utamsababishia yeye tatizo au utamsababishia yule mtoto tatizo. Huyu unamwelekezaje? Anafanya jambo gani? Hawezi kukodisha.
Na tunarudi pale pale kukodisha, ikiwa kwa mke mwingine haikuruhusiwa kukodisha, ndio kabisa, na mwanamke mwingine wa kando.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tunarudi pale pale, kukodisha haiwezi.
Mm.
Ikiwa mimba itampa shida, angalie namna, hata kama atakuwa ni bedsitter ama yani atakuwa ni mwenye kukaa kwenye kitanda peke yake, hatoki kwa njia yote ile.
Mm. Bed rest. Mm. Mm. Mm.
Ikiwa itamletea madhara makubwa ambayo kwamba pengine itamsababishia kupotea maisha yake, basi ataridhika na kadari ya Mwenyezi Mungu, lakini kukodisha hatoruhusiwa.
Na qadha. Mm. Mm. Lakini sasa kama huyu mwenyewe ustadh alikuwa ni mchaguaji tu, takosa tajilaumu mwenyewe.
Tena atajilaumu mwenyewe kwa kuchagua sana.
Inshallah taala tu nafikiri swali lake limeoana na kadha wa kadha na umezieleza nyingi. Tupokee baadhi ya maswali yaliyokuwa katika Facebook ndugu yetu pamoja na wale ambao kwamba wanatoa salamu. Mungu ajazie kila la kheri. Khamis Jaafar anasema asalamu alaikum, anasema tunaomba dua zenu mashekhe, inshallah taala Mwenyezi Mungu atufanyie kila la kheri. Abedi Idi anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani Sheikh, nina swali ambalo ningependa munielimishe kwalo. Inshallah swali ni kuhusu mtoto wa zina. Je, anapokosana na baba alosababisha kuwepo kwake kimaji ya uzazi, ambaye kidini tuambiwa kuwa si baba yake, na mtoto yule hana baba, na hata ubin yani utoto anapewa wa mama, haendi kwa upande wa baba. Sasa shekhe, mtoto huyo anapoamua kutokumsaidia yule babaye, je shekhe, kama baba atatoa radhi, yani kutoa maneno machafu ya laana, je laana hiyo itamkamata na sio baba yake kihalali? Na je mtoto huyo analazimika kumsaidia huyo baba ambaye si baba yake wa kihalali? Nafikiri swali liko wazi, nikileka sawa kwa yule mtazamaji.
Naam.
Mtoto wa nje ya ndoa amekosana na baba alosababisha, na kisha pengine mtoto Mungu amemfungulia ulimwengu, anaweza kumsaidia, lakini hakumsaidia yule alosababisha kupatikana katika ulimwengu. Yule baba akatoa laana. Je, ile laana itamfika? Na je huyu mtoto anawajibika kumwangalia yule baba alosababisha kuwepo? Karibu Saidi.
Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, mtoto ni wa kitanda, yani mtoto ni wa huku kwa upande wa mama.
Naam. Mhm.
Ama yule ambaye kwamba ni mzinifu lake ni jiwe, hana mtoto.
Mhm. Mhm.
Ndipo pale tukaambiwa mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa kitendo cha zina hanasibishwi na yule mwanamume, hafai hata kuitwa baba.
Mhm.
Labda tuseme kibiolojia ndio alikuwa sababu ya yeye kuzaliwa, lakini hafai kisheria kuitwa baba.
Mhm.
Hamrithi, hatoi idhini kama ndio mtoto wa kike kama alivyoulizwa hivyo, ikifika wakati wa harusi hatoi idhini wala hana radhi.
Na kike na. Mm.
Hili swali la kwa sijui mimi nitakutolea radhi mwana laana, laana pengine zimregelee mwenyewe aliyekuwa sababu ya kufanya kitendo kichafu.
Mm.
Hana radhi wala hana laana zozote ambazo kwamba atazitoa za kumfikishia huyo binti, wala huyo binti hawajibiki kumwangalia kwa lolote.
Mm.
Ikiwa ni mwanamume maskini mhitaji, aweza kusaidiwa kama maskini tu, kama mhitaji mwingine, si kama baba.
Asaidie kama maskini. Mm.
Hazingatiwi kabisa kama baba, Hafai kupewa intention yoyote ama tension yoyote, afwan, hafai kupewa ihtimamu yoyote, kwa sababu wakati tutampa umuhimu, maana yake ni kuwa jamani, fanyeni mtakalo, kila mmoja aende kazini, atoe aza watoto nje ya ndoa.
Mm. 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 Ndio.
Lazima lipigwe vita hili kosa na hili tendo chafu ndo lisipate kuenea.
Naam.
Kwa hivyo hakuna laana yote wala radhi zote ambazo waweza kumtolea wala hawajibiki kumsaidia.
Saidi, iwapo haya tuliyoyataja, mfano surrogacy na ile test tube, iwapo katika zile njia tuliosema ni haramu imefanyika, mfano leo mtu ana wake watatu, mmoja amefeli, lakini bila kutafuta ushauri wa mashehe akapata naye mtoto kwa kumkodisha mke wa pili. Sasa ikiwa katika hali hii, huyu mtoto tunamnasibisha yani wapi?
Mtoto hatuwezi kusema ni mtoto wa zina kwa sababu ni mtoto
Yuko ndani ya ndoa.
yuko ndani ya ndoa, lakini tutasema ni mtoto wa shubha kwa sababu hajulikani mamake ni nani, amechanganyika katika nasaba.
Hajulikani mamake nani. Kwa hivyo huyu hatorithi mama yoyote katika hawa.
Naam. Bora kumwepusha kuwa na ihtiyati ndani yake. Wallahu a'lam.
Inshallah taala. Swali lingine anasema ndugu yetu Galbi, anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati mayai ya mke imetolewa ni lazima wapime madaktari waangalie kama hayo mayai yako sawa. Kwa hivyo swali langu ni yafaa wafanye in vitro mayai mawili so that upate twins? Question number 2, yafaa kuuliza about gender kabla haujawekwa?
Nafikiri yote yashajibika katikati ya kipindi.
Ili lilikuwa tumejibika, sio? Tulikuwa tumeligusia katikati ya kipindi.
Naam.
Pengine umkirimu Saidi aweze kupata faida mara mbili.
Naam. Tumesema inafaa madamu ni mume na mke chini ya ndoa, hakuna mchanganyiko nasaba, yani yule yule mwenye mayai ndio inaregeshwa katika kizazi chake na maji ni halali ya mumewe.
Naam. Naam. Naam.
Ikiwa tiba iliyotangulia ambayo kwamba ni advance
Mhm.
imefikia kuweza kucheza katika zile sperms, wakaweza kupata kuchanganya kati ya zile chromosomes, kukaweza kupatikana kama ni mtoto wa kiume ama ni wa kike.
Mhm.
Hii wanaita tahdid nau aljanin, tahdidu nau aljanin.
Mhm. Mhm.
Inafaa, maulama wamejuzisha, yani kuchagua ni wa kiume ama ni wa kike, ile jenda yake.
Inafaa. Ndio. Swali lingine anauliza Abdulaziz Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi kizuri sana, nafuatilia kwa karibu zaidi sana kutoka Malindi. Ndugu yetu Galbi amerudi tena anasema assalamu alaikum. Swali lingine ni mayai ikitolewa huwa ni more than one, yani zaidi ya moja, yafaa waweke kwa banki mayai iliyobaki so that after ni kizaa nitumie tena? Yani kama kwa mfano ameweka kama akiba, ni yale tumeagusia hapo awali, lakini huyu ameiweka kwa namna itabaki kwenye benki. Hata yale maji ya kiume yakitoka, anatoka zaidi ya milioni na so nitaweka itakuwa ikitumika ama nyingine.
Kitendo cha kuweka si haramu, lakini haja ya kutumika itakuwepo. Tunarudi katika haja, tumesema kuwepo na haja, na ndio maana baadhi ya maulama wakasema inajuzu kwa mtoto mmoja tu.
Ndio.
Hizi ya atfalul anabib ambao kwamba ni in vitro, inajuzu kwa mtoto mmoja peke yake, si zaidi ya mtoto mmoja, kwa sababu haja ya ubaba na umama inaweza kupatikana kwa kupitia mtoto mmoja peke yake.
Ndio.
Yaweza kuhifadhiwa. Ujue amar biyadillah, ama al-amaru biyadillah, umri upo katika mikono ya Mwenyezi Mungu ama uwezo wake. Mtoto yule anaweza kufariki, intokea mtoto yule anaweza amefariki, zaweza kutumika tena zile.
Za kutumika.
Naam. Ingawa si dharura, kwa sababu mayai yaweza kupatikana wakati wowote.
Itapatikana, itaweza kutumika.
Naam, sio kitu cha mara moja tukisha kipatikani tena.
Sasa amesema hivi.
Naam,
Anazungumza nafikiri kadhia ya umaskini na pesa, angeweza tena ile process tena.
kutolewa na nini.
Na auliza swali nyingine pia, nafikiri huyu ni daktari kama sikukosea, maswali yake yako hapo hapo.
Naam, mashallah.
Anasema ni watu gani waruhusiwa kwa surrogacy ndani ya family in case hauna pesa ya kumlipa mtu?
Hakuna yote anayeruhusiwa. Tumesema hata mke wa pili ama mke mwenza haruhusiwi kabisa.
Ndio.
Hivyo hapo haifai moja kwa moja.
Hakuna yeyote anayeruhusiwa. Naam.
Ndugu yetu Khuwaila Fuad Rudeini anasema salamu alaikum, mtu aeza kuwa surrogate wa dadake kama dadake ametolewa uterus?
Salama. Naam. Tumerudi pale pale. Hawezi.
Swali yote mashallah, ndugu zetu Yakub, Dr. Yakub anauliza, je, mume anaruhusiwa kuweka manii yake katika hazina ya manii maarufu kama sperm bank ili yatumiwe kumtungisha mimba mkewe katika mustakbali? Hili nafikiri litakuwa limejibiwa hapo awali. Hukumu ni ipi ya wale wenye kuweka manii yao katika hazina ya manii?
Swali bado la Dr. Yakub.
Naam.
Naam, kuhusu swala la banki ya manii ama sperm bank ama banki ya sperm, kama kuhifadhi yale maji hakuna uharamu, lakini swali la kuwa ama linakuja hapa, kunao namna ya kuyadhibiti yale maji asije akaenda akatumika kwengine?
Naam. Naam. Yasichanganyike.
Je, ankuja mtu ameona zile ficha zake ni nzuri akataka maji kama yale yaingizwe katika kizazi chake, itakuwa ni zina, utakuwa umechangia katika uzinifu kama ule na katika kuchanganya katika nasaba. Kwa hivyo ikiwa ipo namna ya kuweza kuhifadhi katika sehemu ambayo kwamba ni ya watu wenye kuaminika, hatotumika, basi naweza kuhifadhi. Lakini ikiwa hakuna, ile bora kuepuka. Wallahu a'lam.
Fikiri hapo hapo alikuwa anaendelea sema hukumu ni ipi ya wale wenye kuweka manii yao katika hazina ya manii na yatatumika kutungisha mimba wanawake wa kando. Je, hawa wanaume watakuwa wamefanya zina, wamezini?
No. Ilo moja moja ni haramu, moja kwa moja ni haramu na ni uzinifu, anapata madhambi.
Naam. Asema tena Dr. Yakub, barakallahu fikum, nimefaidika sana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ahifadhi, tuzidi kunufaika na elimu zenu. Jazakumullah khair. Anasema John Smith, assalamu alaikum. Je, mke mwenza anaweza kuwa surrogate mother? Hili pia limewekwa bayana na Fadhilat Ustadh, kama utamkirimu. Anauliza mke mwenza kama anaweza kukodishwa.
Na nimetangulia kusema kuwa mke mwenza hawezi, sawa ni kwa kukodishwa ama kwa kujitolea.
Naam. Naam, naam.
Yani kusema kukodisha si sharti kuwa kuna malipo, hata kama mtu amejitolea. Nafikiri kuna dada yetu mmoja hapo ameuliza, je, dada aweza kumbebea dadake?
Ndio, ndio.
Naam, taban itakuwa kujitolea kumbebea dadake, mwenye huruma, hajapata mtoto, iwe ni kujitolea ni kwa malipo, haifai kabisa hiyo ya surrogate mother.
Pengine shahidi katika nidhamu hii ya banking, je, na donation, blood donation, maanake hata hao wanaotoa haya manii na mayai wanaitwa donors.
Ndio.
Hata nafikiri mwaka jana kulikuwa kuna tatizo kubwa sana, huu mtoto atanasibishwa kwa nani?
Naam, donors.
Unaweza kupata kuna dona zaidi ya mmoja, kuna alotoa mayai, kuna alotoa maji, kwa tofauti, donors tofauti, kisha kuna aloamua kutoa tumbo lake, kuna.
Kweli.
So hawajui mnasibishe kwa nani. Pengine na kadhia ya kutoa donation, blood donation ambayo tunaona mara nyingi zafanyika.
Naam.
Kwanza ni sawa kwa Muislamu kutoa donation ya blood, na mara nyingine za kwenda unafaa kuwauliza hizi damu zapelekwa wapi, zauzwa ama haziuzwi? Maanake umedonate kusaidia, lakini leo mfano umepungukiwa damu, utakuja kuona kuna watu wengi wamepungukiwa damu, watu watafutwa, jamanini, kuna fulani amepungukiwa damu namba fulani, na yule ambaye kwamba atakayepewa damu iliyotoka kwenye bank inachajiwa. Pengine Allahu aalam, damu hiyo ilikuwa donated katika masiku za kwanza. Vipi mtizamo wake huu nao pengine katika
Naam. Nadhani kuna maswali kadhaa yameingiliana hapo. Swali la kwanza ni swala la kudonate damu.
na
Kudonate damu ni halali, si haramu katika sheria.
na
Ni tofauti na sperm. Sperm zinasababisha kizazi, zinaleta mtoto.
Ndio, ndio.
Damu haingii katika masala ya kizazi. Kitu cha pili ni ubinadamu, mtu unapojitolea kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu mwenzako.
Ndio.
Lakini swali linakuja kuwa Wewe umedonate, hakuna shilingi umetoa kuiuza damu yako.
Naam.
Ile damu je, inapelekwa kwa wahitaji na wanapewa bila kuchajiwa, ama ikienda huku wanachajiwa?
Mhm.
Na hizo charges ni kwa ajili ya gharama za kuishughulikia ile damu, pengine mafuta ya gari iliyotoka kwenda, wafanyikazi wanaoshughulika, pengine sehemu ya kuihifadhi na nini, ni gharama kiasi kwa ajili ya matumizi.
Ile sinamu kuhifadhi.
Ikiwa ni hivyo haina tatizo, lakini ikiwa watu wanafanya kama biashara, wanatoka nje kwa jina la kudonate, kisha wanakwenda wanaziuza kama biashara, hiyo itakuwa ni haramu, wanafanya makosa.
Mhm. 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 Ndio, ndio. Ni haramu moja kwa moja katika damu.
Na ukijua linafanyika ni hilo, bora kutodonate,
Mhm. Vipi wewe mwenyewe umeamua kuiuza damu yako?
haifai. Hiyo pengine itakuja baadaye katika masala ya kuuza viungo vya mwili ama vitu vyako vya mwili wako inshallah.
Mm. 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 Saidi, nafikiri katika mada ya usiku wa leo nitapenda tutosheke na haya machache na mengi ambayo tumeyapata.
Marhaba.
Wasia wako, ushauri wako kwa watazamaji wote, na utuhitimishie na dua.
Marhaba. Wasia wangu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur, yeye ndo anayepeana watoto. Hata hao wenye kufanya hizo ISI ama IVF ni majaribio tu, wanajitahidi katika masala ya tiba, lakini bado mwenye kupeana watoto ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anampa mtoto wa kiume amtakaye, yeye ndo anampa mtoto wa kike amtakaye. Mtu ambaye kwamba ampata uzito katika kupata watoto amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe ili amruzuku watoto. Ikiwa umepita muda na kuna masala ya kitiba, Mtume anatuambia tadawau ya ibadallah fa inna Allaha lam yunzil daan illa wa anzal lahu dawa.
Illa anzala bihi dawa. Naam.
Jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi isipokuwa ameteremsha dawa yake. Kwa hivyo ikithibiti kuwa ni maradhi, tusishikilie pale ya kusema haifai, ni haramu kujitibu katika swala kama hili, itakuwa ni kuingilia ghaibu, ni kuumba. Hakuna anayeumba, anayeumba Mungu tu.
Naam.
Naam. Kama ni kuumba, waambie waende labu watengeze hayo manii, hizo sperm, kisha wazizalishwe watoto.
Ndio, ndio.
Anayeumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa ni maradhi, usione haya mtu kwenda kwa daktari kupimwa. Ikithubutu yahitajia tiba ambayo kwamba ni halali kama tulivyoeleza, ifanye. Wengine wanakaa na wake zao, kuna watu wanakaribia miaka 20 sasa kutoka waoane, hataki kusikia hilo jambo kabisa.
Ndio. Mm.
Nasema hilo ni haramu, sitaki kuingilia mimi
Mm. Ghaibu.
qadar ama irada ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametaka hivyo, na Mwenyezi Mungu amekuumbia hayo maradhi, lakini ana tiba, nenda kajitibu. Kwa nini ujinyime wewe haki ya baba? Kwa nini mnyime yule mtoto wa kike ambaye kwamba tamani kuwa mama?
Ndio. Yatamani.
Kwa hivyo maradhi yana tiba, madamu tiba ni njia ya halali, mtu anaweza kujitibu.
Naam.
Na wale ambao kwamba wanafanya kwa njia haramu wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajue kuna maswali yanawasubiri siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihifadhi ndoa zetu, aturuzuku watoto waliokuwa wa halali, atuepushe na kila sampuli ya muamala katika miamala ya shetani katika huu ulimwengu.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Ya Rabb, ya Rabb.
Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi, waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi, la tamna'na khaira ma indaka bisharri ma indana, fadlan wa judan wa imtinanan wa ihsana birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya Rabbal alamin. Ndugu mpenzi mtazamaji, sina budi kukuaga na kukushukuru kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hichi usiku wa leo, hususan Dr. Yakub ambaye ametenga wakati wake ili kuweza kutuelimisha katika nyanja za kisayansi na za kitiba. Tunakushukuru mahali ulipo, na pia tunaishukuru familia yako na watoto wako wameweza kujua sasa hivi una Zoom, hawakukusumbua. Wote tunawashukuru, na wote ambao kwamba walikuwa leo wametoa maswali na kutuombea Mungu, manake vipindi kama hivi vakuwa kwa sababu ya mikono yako unapomwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuombea kipindi kiwe cha kheri. Waliokuwa nyuma ya kamera, waliokuwa ni waelekezaji,
Na wote ambao kwamba wanatushauri tunawashukuru sana. Tutakutana katika wiki inayofuatia na kutakia usiku usiokuwa na bugdha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.